Mimi pale nilikuwa naangalia kipindi cha saa 3.
Ndio.
Mimi nina miaka 5 sioni hedhi zangu.
Uoni?
Sioni hedhi zangu.
Miaka mingapi?
5.
Aha.
Lakini mtume juzi Ijumaa nikija na mume wangu kwenye kongamano la wanaume.
Ulikuja, rudia. Njoo hapa, njoo hapa juu. Jana.
Juzi Ijumaa asubuhi nikijiandaa kuja huku na mume wangu asubuhi saa 10 ndio nikaona siku zangu.
Piga Yesu makofi. Kwani ulitumia maombi yoyote ambayo au mafuta upako?
Nilikuwa natumia maombi ya saa 3, nilikuwa nachukua maji na mafuta ya kula ndio nilikuwa nayatumia.
Miaka 5 ulikuwa uoni.
Nilikuwa sioni kabisa siku zangu.
Tayari zimefunguka.
Zimefunguka juzi Ijumaa asubuhi nikija na mume wangu kwenye kongamano la wanaume.
Yesu akutendee wewe na familia yako.
May Jesus do to you and your family.
Huyu zilifunga ni siku miaka 5, wengine sio siku, ni biashara imefunga.
This one could not menstruate for 5 years. Some of you is business.
Huyu ni siku.
This one is her menstrual cycle.
Sema amen. Wengine sio siku, ni biashara.
Others is not days, but your business.
Ni kazi imefunga miaka 5.
It's your work that is.
Unaishije?
How are you living?
Ninakufungulia leo kwa jina la Yesu Kristo.
I deliver today in the name of Jesus.
Kama zilizofunguka siku zake na maisha yako kiuchumi yamefunguka.
Our menstrual cycle delivered, your life financial, your business is delivered.
Biashara yako imefunguka.